Sallallahu alayhi wasallama na daraja yake na namna gani aliwazidi mpaka ndugu zake katika utumi, katika mambo mbalimbali. Kisha kuna ilmu al-khasa'is. Ilmu al-khasa'is inazungumzia mambo ambayo kwamba amehusishwa nayo mtume peke yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ni ilmu pana. Al-Imam Suyuti amekaa miaka 20 anatunga kitabu chake al-Khasa'is, akataja khasa'is 1000 za mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna zile zafungamana na mwili wake, kwa mfano macho. Mtume alikuwa anaona katika kiza kama anavyoona katika mwangaza, anaona nyuma kama anavyoona mbele, akisema inni arakum min wara'i dhahri kama arakum baina yadai, mimi nawaona nyuma ya mgongo wangu kama ninavyoona mbele yangu. Ni katika khasa'is. Alafu kuna khasa'is ambazo kwamba zafungamana na sheria. Yameruhusiwa kuoa zaidi ya wanne. Sisi tumewekewa limit mwisho ni wanne, mlango mpana pia. Kisha kuna ilmu sira. Ilmu sira yazungumzia matokeo yaliyotokea kutoka kuzaliwa kwake mtume mpaka kutumilizwa, mpaka kuhama kwenda Madina, yote yale mpaka kufariki, yale miaka 63 yote aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaelezwa katika ilmu sira, na kila Ijumaa tuna darsa ya sira ikiongozwa na Imam Hamza hapa. Alafu ya tano na ya mwisho ni ilmu shamail ambayo tumependelea mwaka huu iwe ndio kauli mbiu yetu ama theme yetu katika darasa hizi za Rabi. Ilmu shamail inamueleza sasa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama upande wa umbile lake, uzuri wa nje ambao kwamba ni maumbile, uzuri wa ndani ambao kwamba ni akhlaqi, majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ulaji wake, uvaaji wake, mapambo yake, yote haya yanaingia katika shamail. Na kila moja katika hizi kuna vitabu vingi ambavyo kwamba vimetungwa ndani yake. Hatuwezi kukava shamail za Mtume zote katika mihadhara 9 10 katika mwezi huu, lakini kile kiwango ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha kukifikisha tutakifanya, ili kama tulivyosema turudi kufanya kupata kumtambua na kumjua, lakini kisha tufike daraja ya kumpenda, kisha tufike daraja ya nini? Kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Leo ndio ufunguzi wa mihadhara kama hii, na inwani ya muhadhara wetu wa leo ni al-asma'u an-nabawiyya, majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pengine wengine watashangazwa na inwani kama hii, majina. Kwa nini majina? Majina yana madlulat zake, kila jina lina maana yake. Na maulama wanatuambia likulli shakhsin nasibun min ismi, kila mtu ana fungu katika jina lake. Na ndio maana katika haki ya mtoto juu ya mzazi wake ni amtafutie jina lilokuwa zuri, kwa sababu ana fungu katika lile jina. Kuna majina yanamwadhibu anayeitwa jina kama lile, kuna majina yanamtesa anayebeba jina kama lile. Na tumeona mifano mingi katika tarikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam tushataja zaidi ya mara moja, alikuja bwana kwake anaitwa Hazan. Huyu ni babu yake Said ibn al-Musayyib katika maulama wakubwa wa tabi'in. Mtume akamwambia la, wewe si Hazan, anambadilisha jina. Yule bwana akasema mimi siwezi kubadilisha jina, nimeitwa na babangu. Kila jina Hazan katika lugha maana yake uzito, tofauti na huzn ni huzuni. Hazan ni uzito. Hebu niambie wewe umbeba jina laitwa uzito. Basi mjukuu wake Saidina Said ibn al-Musayyib anasema fama zalat al-huzunatu fina, ule uzito ulibaki mpaka kwetu sisi wajukuu. Yani yeye babu ameubeba, baba zetu akaubeba, na sisi wajukuu tumeubeba, tujui tena utakwenda mpaka wapi, mpaka wapi. Maana jina la muadhibu mwenyewe. Afwan. Katika visa venye masomo wanasema Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake ilikuja kesi baba na mwanawe, baba anamshtaki mtoto kwa Sayyidina Umar, amwambia mtoto wangu huyu ni aq, Huyu hafanyii wema wazazi wake, huyu ananikata mimi mzazi wake. Yule mtoto akajitetea mbele ya Amirul Mu'minin, akamwambia Amirul Mu'minin, nini haki ya mtoto kwa mzazi wake, ama juu ya mzazi wake? Amirul Mu'minin akamwambia mambo matatu: amtafutie mama mzuri, wataka mtoto mzuri, kwanza anza huko katika kutafuta mke, amtafutie mama alikuwa mzuri, ampe jina zuri, amfundishe Qur'ani na sala na maibada. Yule mtoto akamwambia Amirul Mu'minin, babangu kulikuwa na kijakazi kule katika familia yao, akili zake punguani, ndo akaenda akamuoa. Yani kwanza kwenye mama kunichagulia mzuri, pili mimi ameniita Ju'l. Ju'l ni cockroach ama mende. Sasa hilo jina la kuniita kweli Amirul Mu'minin? La tatu hajanifundisha sala wala ibada wala Qur'ani. Amirul Mu'minin akamgeukia baba akamwambia, wewe ndio ufaa kutoa adabu sasa, maana ndo umemkosea mwanao. Sasa imagine wewe ndio ukamwita mtoto wako Joel. Na leo ni mangapi majina tunaona katika jamii zetu? Mtu anaitwa Shida, Majuto, Tabu. Taka ujue kuwa jina unaloitwa nalo hapa duniani ndio utakaloitwa nalo siku ya Kiyama hilo hilo. Sasa tasawur wewe siku ya Kiyama, anaomba haya asimame fulani aje kwa hisabu, shida tabu, majuto. Kwa hivyo mtu atakana achague jina ambalo kwamba lina maana nzuri. Sisi tuko katika zama ambazo kwamba fiqh ya majina imekosekana. Yaani mtu kwa sababu amependezwa na player anamuita mtoto wake jina la mchezaji kama yule. Kwa sababu amependezwa na anapenda actor ama actress ama mwimbaji yeyote yule, basi anachukua lile jina. Na la kusikitisha, kuna mazungumzo huzunguka katika majumba yetu na katika miji yetu. Utasikia mtu anakuambia, mtoto utamuita sijui Khadija, Fatima, majina ya kizamani yashapitwa na muda. Majina ya kizamani ndio yenye baraka. Kwa hivyo utaka kina Sheri, sijui Sheri, majina ya kisasa sasa ndio wanayotaka wao. Kuna bwana mmoja aliangalia kipindi, akasikia jina akalipenda, akamwita mwanawe. Jina lenyewe ni gani? Walhan. Kumbe katika majina ya majini. Mtoto akawa ni kulia tu, dhiki, tabu. Akaenda kwa msomi akamwambia, bana, mwanangu huyu ana tatizo hili na lile. Anaitwa nani? Walhan. Amwambia kwanza badilisha jina. Pobadilishwa jina tulikatatuka. Na ndio maana baadhi ya wazee walikuwa mtoto akiugua sana udogoni wanambadilisha jina, inakuwa ni dawa kwake. Anakuwa hawezi kubeba lile jina. Na huu ni ulimwengu mpana, si maudhui yetu. Tumefanya kama mukaddima kujua tu tunapoingilia, na utangulizi tu. Kwa hivyo ukishajua jina lina nafasi yake na uzito wake, rudi ujue kuwa maadamu kiumbe bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi bila shaka na majina mazuri na bora ni majina ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa swali litakuja hapa, hivi majina ya Mtume ni yapi? Ana majina mangapi? Tukizungumzia katika kadhia ya idadi kidogo tutaumia kichwa, kwa sababu siku zote wanatuambia kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, majina yakiwa mingi yanajulisha utukufu waliitwa majina kama yale. Kwa hivyo kila kitu kikiwa kitukufu na majina yanakuwa yanazidi, yanakuwa mingi. Ukirudi katika sahih utaona hadithi ya Mut'im ibn Jubair, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, liya asma. Katika riwaya imekuja khamsa, katika riwaya imekuja ashara, katika riwaya ikutaja idadi. Kwa hivyo riwaya imesema nina majina matano, riwaya ikasema nina majina 10, kwengine nina majina tu. Akayataja, ingawa ile idadi sio makusudio, ili usije ukasema ikiwa mtu mwenyewe amesema na matano maana 10, mbona wewe ongeze zaidi hapo? Al-Imam Suyuti rahmatullahi alayhi asema idadi sio kusudio, yani sio kwa ndio imefungika kwa hakuna zaidi. Kama vile Mwenyezi Mungu akituambia ama Mtume akituambia Mwenyezi Mungu ana majina matukufu 99, haimaanishi hana majina mengine.
Anao mengine yale 99 ni haswa kwa yule ambaye kwamba akiweza kuyahifadhi na kuyafanyia kazi ataingia peponi. Man ahsaha dakhala aljanna, kama alivyotuambia Mtume. Kwa hivyo sio kusudio ile idadi, bali Imam Suyuti akatuambia kama vile ilivyokuja katika hadithi ya kivuli, imekuja katika hadithi ya sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu sampuli saba Mwenyezi Mungu ataweka, yudhilluhumullah fi dhillihi, Mwenyezi Mungu ataweka katika kivuli chake, si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Suyuti anasema kwa kufuatilia ahadith tumepata atakaoingia chini ya kivuli watu 70, si saba. Umeona? Sasa hadithi nitaja saba, lakini haimaanishi nje ya saba wale hakuna mwingine atakaoingia. Wako wengine, lakini ile idadi sio kwa imefunga pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja baadhi, akatuambia Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, Wal-Hashir, Wal-Aqib, akataja matano katika riwaya tano. Akasema yeye ni Muhammad, yeye ni Ahmad, yeye ni Al-Mahi, yeye ni Al-Hashir na yeye ni Al-Aqib. Sasa ukishajua kuwa idadi haibaki katika hayo matano, ukirudi sasa kusoma kwa maulama ambao kwamba wamekusanya yale majina, utapata kumetajwa idadi mbalimbali, kwa sababu majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna yale ambayo kwamba yamethubutu katika Qur'ani, majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna yale ambayo kwamba yamethubutu katika Sunna, kuna yale ambayo kwamba yamepokewa kutoka sahaba, unaona, kuna yale ambayo kwamba yametajwa katika vitabu vilivyotangulia. Mtume ametajwa katika Taurah, ametajwa katika Injili, ametajwa katika Zabur, ametajwa katika suhuf, sawa ziwe ni suhuf za Saidina Adam ama ni suhuf za Saidina Shith mtoto Saidina Adam, ama ni suhuf za Saidina Musa. Suhuf zote zilizotangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitajwa ndani yake. Na wapo maulama kama shekhe letu Sheikh Muhammad Abdul Huda Al-Yaqubi, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, ana kitabu kizima ametunga kukusanya majina ya Mtume katika vitabu vilivyotangulia, Al-Maghani au Maghani Ruba al-Maani kama sijakosea jina la kitabu chake. Kwa hivyo kuna majina yametajwa vitabu vilivyotangulia, kuna majina yametajwa katika Qur'ani, kuna majina ambayo kwamba mwenyewe ametaja katika Sunna, na kuna majina ambayo kwamba yametajwa na masahaba. Kwa hivyo idadi ni kubwa. Al-Imam Al-Qadhi Iyadh katika Shifa anasema majina ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwita nayo mtume wake ndani ya Qur'ani, ambayo kwamba ni majina pia yeye amejiita Mola katika Qur'ani, ni majina 31. Kama akisema bil mu'minina raufun rahim. Raufun rahim ni katika majina ya Mola, lakini akamuita mtume wake vile vile raufun rahim. Lakini tufahamu kitu kimoja, Ar-rabbu rabb wal abdu abd, Mungu ni Mungu, mja ni mja. Wakishirikiana katika majina hawawezi kushirikiana katika mipaka yale majina. Ni majina tu wanashirikiana, lakini Mungu ni Mungu na mja ni mja. Anasema 31 majina ambayo kwamba amejiita yeye mwenyewe Mola, akamuita vile vile mtume wake katika Al-Qur'an Al-Karim. Umeona idadi imeongezeka. Ukienda kwa Al-Imam Al-Harali utawasikia anakuambia majina ya mtume ni 99, idadi imeongezeka. Ukienda katika Dalailul Khairat cha Al-Imam Al-Jazuli atakwambia ni 201. Unaona? Ukienda kwa Al-Imam As-Sakhawi atakwambia majina ya mtume ni 300, idadi inapanda. Sawa. Ukienda kwa Al-Imam Suyuti amekusanya majina 500. Wengine akafikisha mpaka 1000. Mmoja katika wasomi wa zama zetu, Dr. Muhammad Islam, Muhammad Mustafa Islam Al-Jakani, jina gumu kiasi, Al-Jakani, ana kitabu chake amekiita Majma'u Al-Anwari Al-Uluwiyya fi Mu'jami Al-Asma'i An-Nabawiyya. Ametaja ndani ya kitabu chake hichi majina 1195 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, 1195. Kisha katika maajabu aliyotaja katika kitabu chake hichi akasema vitabu ambavyo maulama wamevitunga katika kueleza majina ya Mtume Kitabu kizima chazungumzia majina ya Mtume, akataja vitabu 112. Vitabu 112 vimetungwa na maulama katika kueleza nini majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika vitabu vya kimaajabu katika maudhui hii ni kitabu kilichojulikana kama Al-Bahru Zakhir fi Asma'i Sayyidil Awaili wal Awakhir cha Abul Abbas Ahmad ibn Jaafar Al-Kittani. Huyu bwana ametaja katika kitabu chake hichi majina ya Mtume 4102. Na idadi inazidi kwenda juu. Ashahid napopataka ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana majina mengi sana. Ana majina kama wanavyosema maulama, ana majina kwa alhuruf alabjadia zote. Maana zile herufi kuanzia alif mpaka ye, kila herufi Mtume ana jina ndani yake. Hebu tufanye mazoezi kidogo. Alif, jina la Mtume linaloanza na alif gani? Ahmad, jazakallah khair. Ba, Al-Bashir, sawa. Ta, aha, ta si twa. Hiyo ni twa. Tushakwama. Katika majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Taj. Utakwenda katika tha, thania ithnain imekuja katika Quran, thimalul yatama vile vile katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda hivyo mpaka kwenye ya, kila herufi ana majina Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo, kwa nini tutakana tuyajue? Si lazima tuyajue yote. Mtu anaweza kusema basi 4000, si lazima uyajue yote, lakini angalau upate kuyajua baadhi, ndio upate kuita nao wanao na wajukuu wako, ndio upate na wewe kujipamba nayo, kwa sababu lile jina nalo uangalie wewe utatoka na fungu gani katika jina kama lile. Umeona? Yani ukiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ahmad, yani Ahmadul Hamidina bi Rabbi, ndio mwenye kumhimidi sana Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe fungu lako ni gani katika kumhimidi Mola kwa kupitia jina hili la Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Yani hakuna kiumbe ambaye kwamba anamhimidi na kumshukuru Mola wake zaidi ya nani? Zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo atakayenyanyuliwa liwaul hamd siku ya Kiyama. Yeye ndo atakayekuwa katika maqam mahmud. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atanipa ilham ya mahamid ambayo kwamba hajawahi kuhimidiwa nayo Mola kabisa kutoka ulimwengu umbwe. Mapya anapewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Umeona? Kwa hivyo kila jina lina fungu lake. Umeona, sio? Sasa ukija ukizungumzia Bashir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kubashiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapa watu bishara nzuri. Nini fungu lako wewe katika jina kama hili? Je, wewe ni mtu wa bishara ama wewe ni mtu wa kuogopesha watu na kuhofisha watu? Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni taj. Nani mwingine atachukua nafasi hiyo kama si yeye katika viumbe? Swali, na wewe una nasibu gani katika hilo? Yani watu wanakuweka juu ya kichwa ama wanakuweka chini ya miguu wanakukanyaga. Yani kila mmoja angalie kila jina ana nasibu gani katika ama fungu gani katika jina kama hilo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana asma, ana majina mingi bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Kuna mengine yamekuja katika neno moja kama hiyo Ahmad, Muhammad. Kuna mengine yamekuja katika maneno mawili, thimalul yatama, thani ithnain. Kuna mengine yamekuja katika zaidi ya neno moja. Kuna majina yamekuja kwa lugha ya Kiarabu, kuna majina yamekuja kwa Kiseriani, kuna mwingine yamekuja kwa Kiibri, majina yamekuja kwa lugha mbalimbali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni rahma lil alamin, yametumilizwa kwa ulimwengu wote. Al-Imam Abdullah ibn Abbas asema alamin hapa kuzungumziwa awalim 40,000 si moja wala mbili.
Ametumilizwa kwa wanadamu, kwa majini, kwa viumbe vyote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini katika majina yote aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyochukua nafasi za juu kabisa yalikuwa ni haya mawili, Ahmad na nini na Muhammad, na yote yanarudi katika himd. Sawa. Ahmad ni af'al tafdhil katika himdi, yani anayehimidi zaidi ama anayehimidi zaidi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Muhammad ni ismu maf'ul ya Hamada. Hamada amehimidi sana. Sawa. Kwa hivyo Muhammad ismu maf'ul, mwenye kuhimidiwa sana, yani hakuna anayetajwa kwa uzuri sana kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna anayetajwa kwa uzuri. Na ukiangalia leo ulimwenguni, jina linaloongoza ni jina la Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani ukienda Egypt kwa mfano, ndani ya nchi moja hiyo kuna watu hawapungui milioni 15 wanaoitwa Muhammad. Ukienda Far East, ukienda kwa mfano Malaysia, sijui Indonesia, na baadhi ya maeneo kama Pakistan na wapi, jina halianzi isipokuwa na Muhammad. Utasikia Muhammad Shahid, Muhammad Munir, Muhammad Afdal. Yani wewe jina lolote utakalompa mtoto, lakini kwanza liwe na jina la nini? Muhammad. Atabaruku kwanza na jina la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asikose ile sharaf. Yani anaitwa Muhammad hayuko sawa na ambaye kwamba hajaitwa Muhammad. Hili ni jambo ambalo kwamba liko wazi kabisa. Anaitwa Muhammad aliyobeba jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna li minhu dhimmatan bitasmiyati Muhammada wa huwa awfa al-khalq bidhimami, kama alivyosema al-Imam al-Busiri. Wanasema maulama, ile siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mitume wote wametoa udhuru, nafasi ya kushufaia imebaki ni ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda, atapomoka, atamwangukia Mola wake kwenda kutaka kuombea umma shafaa. Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Ya Muhammad irfa ra'sak, ya Muhammad inua kichwa chako. Maulama wanasema ile Mwenyezi Mungu akiita tu ya Muhammad, watu wote wanaoitwa Muhammad watainua vichwa. Ya Muhammad irfa ra'sak, kila anaitwa Muhammad atainua kichwa. Ngala sharaf ya lile jina. Unaona? Naam. Kwa hivyo linalochukua nambari moja bila shaka ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na umma umekuwa na taalluq na mahaba makubwa nayo. Tumesema wengi wanaita nao watoto wao. Yani haipendezi wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto wa kiume wawili, watatu, wanne, hakuna hata mmoja aitwa Muhammad. Haipendezi kwa katika nyumba kunakosekana mtu anaitwa Muhammad. Lakini ukienda pande za Morocco, yoyote ambaye kwamba anaitwa Muhammad, hata akawa mkorofi, hata akawa ni mtu mwovu, maadamu ambeba lile jina la Muhammad, haitwi kavukavu, anaitwa Sidi Muhammad, Sayyidi, bwana wangu. Si jina la kawaida, jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ukienda Taki, ikitajwa Muhammad utaona mtu anashika moyo hapa, yani mtaja kipenzi. Kila mmoja na ada yake. Hii yote kuonesha namna gani walikuwa na mafungamano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hamtaji wala hatajwi mbele yake isipokuwa anashika, yani kama anakuambia sehemu yake ni wapi? Hapa kipenzi changu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alafu jina hili limekuwa na khasais nyingi sana, maulama wanazitaja. Tuliangalia polepole. Ukiliangalia Muhammad lina herufi ngapi? 4. Maulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake lafdhul jalala lina herufi 4. Allah, alif lam lam ha, sio?
Kama vile lafdhul jalala ina herufi nne, na mtume akachaguliwa na Mwenyezi Mungu jina lenye herufi ngapi? Lenye herufi nne. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Muhammad, mim ha mim dal. Unaona? Kuna herufi na kitone hapa? Mimi na kitone haina, Ha haina, dal haina. Hizi herufi zote hazina kitone, sio? Maulama wanasema maana yake ni kuwa ni khalis, amesafishwa kabisa na kuepushwa kabisa na madoa. Hana kitu cha kumtia doa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kila mmoja enda kivyake na mahaba yake. Ndio yule mmoja akasema haratil bariyatu au haratil anamu fi wasfi arba'i ahrufi haul hayati wadalu walmimani. Wanadamu wameshindwa kuzisifu hizi herufi nne. Wewe eleza utakavyoeleza, mwisho utafika sehemu utaona uko mbele bahari kubwa. Kama alivyosema al-Imam an-Nabahani, sif wamdah wazakki washrah wabaligh وليعنك المصاقع البلغاء فمحال بلوغك الحد مهما قلت أو شئت من علو وشاء لو رقى العالمون كل ثناء فيه مهما علا وعالى الثناء لدعتهم إلى الأمام معان عرفتهم أن الجميع وراء. Wewe sifu elezo vile utakavyoeleza, lakini mwisho utaitwa kule mbele uambiwe jamani nyote mko nyuma bado hamjafika huko. Maana Muhammad bado tuko hapa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mim yatoka kwenye shafatain Muhammad, sawa. Ha yatoka kwenye halq, kwenye koo, na dal yatoka katika aqsa lisan, kwenye ulimi. Unajua maana yake ni kuwa unafaa kumtaja kwa makhariji zote. Taje jina lake litoke kwenye mdomo, litoke katika koo, litoke katika ulimi, umtaje kwa makhariji zote bi abi huwa ummi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayeb, katika khasais za Muhammad wanasema maulama, lile jina namna linavyoandikwa kwa wasomi wanaojua khati, kuna khati inaitwa khati ruqa, hasa ile Kibaghdadi. Ukiliona lile jina la Muhammad linavyoandikwa utadhani kama mwanadamu aliyelala, kwa maana ile mim ndo kichwa na ha ndo mikono juu ya kifua na mim ya pili ndio tumbo na dal ndo ile miguu, namna inavyochorwa. Sasa hii wanairudisha katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kuwa yumo ndani yenu mtume. Maulama wametafuta vipi yuko ndani yetu, umeona? Sasa katika maana ya kuwa ndani yetu ni kuwa sisi wanadamu tumeumbwa katika shakli ya jina lake ambapo kwamba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika maana ambazo kwamba wanazitaja maulama, wa'lamu anna fikum rasulallah. Sasa hapa kutakuja swali, ikiwa kadhia ni hivyo kuwa mwanadamu ameumbwa katika shakli ya Muhammad, huyu mwanadamu kuna mu'min na kuna kafir. Sasa huyu kafir atakwenda kuadhibiwa vipi ikiwa yuko katika shakli ya Muhammad, na Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu na wewe uko ndani yao, na huyu twajua atakwenda kuadhibiwa. Sasa hata itakuwaje kuwaje? Mwenyezi Mungu ashatuambia hawezi kuadhibu wa anta fihim. Jawabu lake liko katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuadhibu alisema fakubkibu fiha hum wal ghaun, fakubkibu, watakunjwa kunjwa hivi, yani hawatobaki katika shepu ile walioambiwa nayo, anatiwa katika shepu ya mpira hivi baada ya kunjwa kunjwa, ndo anatupwa katika adhabu. Kwa hivyo tuko pale pale, haadhibiwi mtu katika shakli kama ile. Unaona? Kwa hivyo wa'lamu anna fikum rasulallah. Hivyo hapa tunakumbushwa Kwa wewe uishi ukijua kuwa umebeba ama mtumi yuko ndani mwako. Kwa maana saa ile kichwa chako chatakufanya maasi, sawa ni kwa kupitia mdomo, kwa kupitia macho, kwa kupitia masikio. Tambua kwa hii ni mimu ya kwanza katika Muhammad. Usiende ukaitia katika maasi. Lakini vile vile kifua chako usije ukaenda ukabeba chuki na i kwa ndugu zako, umeona? Kwa sababu hii ni ha katika Muhammad, haifai kubeba hizo. Na tumbo lako usije ukaenda ukala vitu vya haramu visokuwa halali. Hii ni mimi ya pili. Na vile vile miguu yako usitumie kwenda katika sehemu ambazo kwamba hazimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila saa tambua hilo, wa'lamu anna fikum Rasulullah, jueni kuwa yuko ndani yenu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile katika khasais za Muhammad wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliyemkabidhi funguo za khazina. Imekuja katika hadithi utitu mafatiha khazaini al-ardi fawudi'at fi yadi, nimeletewa funguo za khazina ya ardhi zikawekwa katika mkono wangu. Kwa hivyo mwenye funguo nani? Narudia tena hadithi, asema utitu, nimeletewa. Hakuziuliza wala hakuzifata. Tofauti Saidina Yusuf kule aliomba, akasema ij'alni ala khazaini al-ard, ameitisha, mtume hajaitisha. Asema fawudi'at fi yadi, zikawekwa katika mkono wangu. Na ndio maana ikaja katika hadithi nyingine, innama ana qasimun wallahu yu'ti, mimi ni mwenye kugawa na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupeana. Anagawa kwa sababu funguo anazo yeye, ndio alokabidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Sasa ukija katika kulithibitisha zaidi hilo, ukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim, katika Al-Qur'an Al-Karim neno funguo limekuja kwa kupitia maneno mawili. Neno la kwanza ni maqalid na neno la pili ni mafatih. Lahu maqalidu as-samawati wal ard, na huku wa indahu mafatihul ghaib. Hivyo neno funguo limekuja kwa kupitia lafdhi mbili tofauti, mafatih na nini? Maqalid. Sasa tuangalie vizuri hapa. Mafatih inaanza na herufi gani? Mim, inaisha na ha. Maqalid inaanza na nini? Mim, inaisha na nini? Dal. Mim ha mim dal inaunda nini? Ha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndo funguo, na huwezi pata fathi isipokuwa kwa kupitia zunguko utakavyozunguka katika huu ulimwengu. Kama unavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema baada ya kutaja zile ayat ambazo kwamba zinamtaja Mwenyezi Mungu na Mtume, atiu Allah wa atiu ar-rasul, astajibu lillahi wa lirrasuli, aminu billahi wa rasuli. Anataja Mungu na Mtume. Baada ya kuzitaja akasema fi hadha wa ghairihi, katika aya hizi na mfano wake zingine, mfano wake asema fi hadha wa ghairihi bayanun litalazumi alhaqqaini, kuna bayan ya kuonesha kuwa haki mbili hizi, haki ya Mungu na haki ya Mtume, zinaenda sambamba. Turudi kusema ar-rabb rabb wal abdu, sio kasema mshamfikisha Mtume daraja ya Mungu. Mungu Mungu, Mtume ni mja na Mungu ni Mungu na mja ni mja. Unaona? Lakini huwezi kufika kwa Mungu kama hujapita njia ya huyu. Bayanun litalazumi alhaqqaini wa anna jihata Allahi wa rasulihi, na kwa upande wa Mungu na mtume wake jihatun wahida, ni upande mmoja. Kisha akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lianna al-ummata, kwa sababu umma la tasilu ma bainaha wa baina rabbiha, hauwezi kuunganisha kati yake na Mola wake illa an tariqihi, isipokuwa kwa njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema la tariqa lahum ghaira, Hawana njia nyingine isiyokuwa yake, wala sababa lahum siwa, wala hawana sababu nyingine isiyokuwa yeye. Njia ni hiyo tu, take usitake. Sisi tumejua tauhidi na akida kupitia nani? Wewe nenda utakapokwenda, Uislamu wako hauwezi kukubalika kama kujapatikana shahada ya pili. Maulama wanasema hata mtu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah bado hajakuwa Muislamu, kwa sababu imani ni muamini Mungu, muamini nani? Na ndio maana Firauni hakukubaliwa tauba yake. Firauni sio kuwa alikuwa hajui kama Saidina Musa ni mtume, ajua vizuri sana, lakini inadi imempanda kichwa. Sasa wakati anaangamizwa, anazamishwa, alisema nini? Imekuja katika sura Yunus, anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana mina almuslimin. Naisoma hivi upate kujua idadi ya maneno, eh? Anasema nimeamini kuwa hakuna mola, eh? Amantu annahu la ilaha illa alladhi, isipokuwa yule ambaye kwamba amanat bihi banu Israili, ameaminiwa na banu Israili, wa ana minal muslimin, na mimi katika walioslimu. Kuna sehemu katika maneno 13 ametajwa Nabii Musa. Imani ya kumwamini mtume wake hakuna, hakutaja. Kwa hivyo shahada ya kwanza imepatikana kumwamini Mungu, lakini ya pili inkosekana, ndio maana hakukubaliwa. Umeona? Katika sababu ambazo kwamba maulama wanataja, wanasema hakutaja ya pili, lakini vile vile jeuri alikuwa nayo kwa sababu ashajiita Mungu akisema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndo Mola wenu wa juu, sijui Mungu mwingine sikuwa mimi kwenu nyinyi. Sasa kwa vile yeye ashajiitende Mungu, hakutaka kutamka lafdhul jalala Allah, Kwa jeuri yake alikuwa anaweza kusema maneno mawili manne tu, la ilaha illa Allah, lakini akatamka maneno 13 ili alikwepe tu lafdhul jalala, kwa ile jeuri alikuwa nayo. Sasa imani haiwezi kupatikana isipokuwa kwa hii sehemu ya pili. Asema la tariqa lahum ghaira wala sababa lahum siwa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hawana njia nyingine yote wala hawana sababu nyingine yote kwa kupitia huyo. Huyo ndio alitufundisha kusali, huyo ndio alitufundisha tauhidi, huyo ndio alitutambulisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuwezi kufika kwa Mola isipokuwa kwa kupitia njia yake. Tumsome, tumfuate, tumpende, na Mwenyezi Mungu atufufue chini ya bendera yake sallallahu alaihi wasallam. Katika ajaib zilizotokea katika tarikh ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake Ahmad ambalo limetajwa katika Qur'ani, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, lile alobashiria nalo Saidina Isa. Katika maajaib ya tarikh, maajaib ya tarikh ni kuwa hakuna sahaba hata mmoja aliitwa Ahmad. Naenda katafute. Hakuna sahaba hata mmoja, na si sahaba tu, bali takriban miaka 100 ya mwanzo yote ile sahaba sijui tabina, hakuna mtu aliitwa Ahmad. Ingawa Muhammad wako kuna masahaba 63 waliitwa Muhammad. 60 na hii namba kukumbusha nini? Umri alioishi mtume katika ulimwengu. Kuna masahaba 63. Amr ibn Hizam al-Ansari, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo alikuwa ni balozi wake upande wa Najran. Aliruzukiwa maulud mtoto akiwa kule kule Najran, akamwandikia barua Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeruzukiwa mtoto wa kiume, nimemuita Muhammad na kunia yake nimemuita Abu Sulaiman. Jina nani? Muhammad, kwa sababu hakuna kosa kumwita mtoto jina la Mtume hata kama mwenyewe yuko hai, na alituambia mwenyewe katika hadithi yake, tasammu bismi wala taktanu bikunyati, iteni jina langu. Yani utakuita mtoto wako Muhammad muite, lakini kunia yangu la, kunia ya Mtume ilikuwa ni Abul Qasim. Hilo amekataza, usiite Abul Qasim, sawa, iteni Muhammad. Sasa yule bwana akamwambia Rasulullah, ameruzukiwa mtoto Muhammad, lakini hawezi kusema Abul Qasim kwa sababu imekatazwa. Akaeka nini? Abu Sulaiman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomfikia khitab akamjibu akamwambia muite Muhammad, lakini muite Abu Abdul Malik. Wanasema Banu Amr, kabila la yule bwana eh? Wakabaki miaka kwa mikaka, kila mtoto anayeitwa Muhammad katika kabila lao anaitwa Abu Abdul Malik, kwa sharafu ya ile ya mwanzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa. Umeona? Kwa hivyo wapo walioitwa Muhammad, lakini hakuna aliyeitwa Ahmad. Maulama wanasema mtu wa kwanza aliyeitwa Ahmad baada ya Mtume ni babake Al-Khalil, Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, mmoja katika maulama wakubwa wa lugha, Sheikh Al-Sibawayhi, bingwa wa nahau. Al-Khalil ibn Ahmad ndio aliweka asasi ya elimu ya shairi arud. Al-Khalil ibn Ahmad, unaona babake kiitwa Ahmad. Sasa huyu Ahmad babake Khalil ndo Ahmad wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wasema amekuja baada ya miaka 100 na. Sasa swali laja hapa, ikiwa Muhammad iliitwa, mbona Ahmad haikuitwa? Maulama wanatuambia kwa ajili ya kukinga mpaka jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ili isije akatokea mtu akaja akakwambia yule Ahmad aliyobashiriwa na Sayyidina Isa si huyu Muhammad ibn Abdullah, ni Ahmad yule kutoka kabila fulani. Mwenyezi Mungu akaondoa Ahmad kabisa miaka 100 yote zaidi ya miaka 100. Narudia, ile sije mtu sawa akafanya shaka, Sayyidina Isa amesema anabashiria Ahmad. Sasa ni Ahmad ipi? Kwa sababu pale kwa Makureshi kuna Ahmad 12 yupi? Hakuna hata, ni mmoja tu. Kwa hivyo kutoa ile shaka hakukupatikana Ahmad kwa miaka zaidi ya 100. Maana naam. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Ya kusema ni mingi, mimi nidhamu yangu sipendi kupitisha wakati. Najua pengine wengine wana istiadadi ya kuendelea, lakini tuhitimishe ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtume wake majina mingi mazuri mazuri, na maulama wamethibitisha katika vitabu vyao, na akalihifadhi lile jina hata kwa wale wanaotaka kulikosea heshima. Wale Makureshi walipokuwa wanamlani na kumtusi mtume, Mwenyezi Mungu alikuwa akizigeuza zile ndimi zao. Ulimi unashindwa kutamka Muhammad, unatamka Mudhammam. Mtume sallallahu akiwaambia masahaba zake, undhuru kaifa sarafa Allahu anni sabba Quraish wa la'anihim, angalieni namna gani Mwenyezi Mungu ameniepushia matusi ya Makureshi na laana zao. Yadhumuna mudhammama wa yal'anuna mudhammama wa ana ismi Muhammad. Asema wao wanamlani mudhammam, wanamtukana mudhammam, mimi naitwa nani? Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tuzidi kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujitahidi huu mwezi usitoke isipokuwa tumemjua zaidi, tumezijua akhlaq zake tukajipamba nazo, tumejua sunan zake tukazifuata, tukazidi kuwa na taaluk na yeye, tukazidi kumpenda yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.